Watazamaji wa Chapesa Media bwana, la kipindi hewani na tunaibuka na leo tunaibuka na msanii kutoka Marekani, lakini akaona hata aje kututembelea Chapesa Media kupiga naye story mbili tatu, na tutamfahamu kwa majina, kazi zake anazozifanya haswa, wapi anafanya makazi na kila kitu. Na bwana, kama unavyomuona tayari tuko naye, ameshine, ametokelezea kama kawaida, anawaka na ngozi inaonekana kabisa sio ya bongo hii. Inakuwaje?
Poa, vipi hali?
Safi za kwako?
Salama mzima?
Mzima kabisa. Sasa watazamaji wanataka kujua kwa majina unaitwa nani, either ni jina halisi au nickname.
E bana, jina halisi naitwa Abduli, jina la usanii naitwa Zigua Giant.
Zigua Giant. Zigua Giant.
Yeah, the Giant.
Okay, na shughuli zako ziko hapa au ziko nje?
Nachanganya hapa na nje.
Kwa hiyo sometimes unakuwa huko ndani, sometimes unatoka nje. Lakini hasa makazi yako yako wapi?
Makazi yangu ni hapa. Kule nafanya kazi, baadaye narudi huku.
Okay, watazamaji, sasa tunaenda moja kwa moja kwenye ile kilichofanya leo tukutane naye tupige naye story mbili tatu. Ni kitu gani kilichotuleta? Sisi tuko naye tunapiga naye story kwa sababu ni msanii wa muziki. Unafanya muziki wa aina gani?
Mi bana ni rapper.
Ni rapper.
Yep, I'm a rapper. Nafanya mziki wa rap. Nachanganya na rap Kiswahili, Kiingereza, Kizigua. But yeah, I'm a rapper.
Shughuli zako za kimuziki zipo Tanzania, zipo nje?
Zipo nje.
Kwa nini nje?
Unauliza kwa nini nje? Bana, kawaida ya usanii kila mtu anataka kutoboa na kutoboa malengo mara nyingi inakuwaga huwa ni nje. Kwa hiyo nimependelea iwe nje ili mradi ukisha mtu ukitoboa nje bana, ushatoboa na nyumbani. Kwa hiyo ndio maana nawekeza sana nje, nguvu nje kuliko hapa.
Niliuliza kwa nini nje kwa sababu sisi tunaona marapa wengi ya sasa. Umesema wewe ni Mtanzania na shughuli zako zote ziko hapa, na tumeona kwamba sisi tulishategemea marapa wengi tunao hapa hapa ndani, hawategemei nje. Ndio maana nikakuuliza wewe kwa nini nje. Kwa hiyo umechagua njia rahisi kwa lengo la kutoboa
Kwanza marapa nje wanatoboa sana kuliko huku. Huku nyumbani marapa wapo kibao, na kule mziki wa rap una nguvu sana kuliko huku. Kwa hiyo ndio maana nimechagua kule kutokana na mimi uimbaji wangu ama rapper. Labda ningekuwa R&B singer ama mbanapua ningechagua nyumbani, lakini kwa vile ni rapper na mziki wa rap una nguvu sana mbele, nimeamua nichague nje.
kuliko bongo.
Ndio.
Okay, hapo mwanzo umesema kwamba muziki unaofanya wa rap unachanganya Kiswahili, Kiingereza pamoja na Kizigua. Na tunafahamu watu wengi wanajua kabisa kwamba Marekani ni njia rahisi sana kutoboa kimuziki. Sasa wewe ni changamoto ipi iliyokupata wewe katika harakati zako za kuandaa program za muziki sasa kufikishia Wamarekani mpaka waanze kusikiza Kizigua na Kiswahili?
Well, kwa upande wa Kizigua na Kiswahili, cha kwanza kwanza mziki ni vibe. Everybody knows that. Kwa hiyo kama mziki ni vibe, mimi nikiimba Kiswahili haimaanishi nawaimbia wa Marekani ama nawaimbia wa Tanzania. Nikiimba Kizigua haimaanishi nawaimbia wa Tanzania ama nawaimbia wa Marekani. Na mostly huwa nachanganya. Kwa hiyo mziki wangu uwe na ladha tofauti. Marekani asikilize, Mzigua asikilize na Mtanzania pia asikilize. Changamoto ipo kwa sababu na mashabiki wa Marekani kibao wanaweza kuwa wanasikiliza nyimbo wananiuliza, bana hapo umesemaje? Hii lugha gani? Kwa hiyo inabidi nianze sasa kutranslate. Sehemu nikiwa nimeimba Kiswahili nimtranslateie shabiki wangu ambaye nimekutana naye aliyeniuliza, bana hapa umeimba nini, umemaanisha nini? Inabidi ni translate. Huo ndo ugumu. Lakini other than that I'm doing fine. Watu wana enjoy the music. Music is a vibe.
Huoni kama ni kazi sana?
Well, ni kazi but itakuwa na mwisho. Na sasa hivi bana nataka nijaribu kutofautisha, yani niwe naimba kama ni mziki wa Kiingereza niwe napiga Kiingereza peke yake, na kama ni Kiswahili niwe napiga Kiswahili, ili niepukane na hii translation, kwa sababu siwezi nikakutana na shabiki, kila shabiki ile namtranslatea nyimbo mstari ambao nimeimba kwenye nyimbo fulani, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo nataka, hata nilitoa EP ya nyimbo tano, nyimbo tatu nimeimba Kiingereza peke yake na nyimbo mbili nimeimba Kiswahili, I mean Kizigua peke yake. So najaribu kuweka distance, yani wa mashabiki wa Marekani wakubali mziki wa Kiingereza wao na mashabiki wa nyumbani wakubali mziki wa nyumbani.
Na unaamini kabisa Wazigua wanakusikiliza?
100%. Yeah, 100%.
Okay, so kupitia shughuli zako za kimuziki imekupa heshima gani mtaani? Yaani tunaongelea sasa kwa Watanzania na Wamarekani, au tukisema kwa Wazalamu wa Dar, Wazigua wa Tanga pamoja na Wamarekani, imekupa thamani gani?
Sisi bana, honestly Wazigua tupo wachache sana. Wazigua ni sio Marekani, dunia nzima. Yaani inaweza kuwa dunia nzima labda kuna watu milioni 100 ama bilioni 1, only 100,000 ndo Wazigua ama 50,000 Wazigua. Kwa hiyo Wazigua ni wachache sana. So mimi kuimba mziki wa Kizigua na kujulikana kwa Wazigua kunanipa nguvu sana. Mimi sikuwa najua kama Wazigua wananikubali, kwa sababu mimi mara nyingi mziki wangu nilikuwa nafanyaga Kiingereza na Kiswahili. Nimeingia kwenye Kizigua. Kizigua kwa honestly nilikuwa nawaepuka kidogo kwa sababu ni wadogo duniani. Uweze ukaimba Kizigua ukategemea ufike mbele, mziki wako upenye uwe mkubwa, haiwezekani, sisi ni wadogo sana. Kwa hiyo nimekuja kugundua kumbe nina washabiki wa Kizigua wengi sana. Nikipita mtaani wananiita Zigua Giant, watu ambao sikutegemea kama wangenijua. Kwa hiyo pia mziki wa Kizigua ulinipa nguvu nisiuache nyuma, niendelee kuimba Kizigua pia.
Okay, kwa nini Zigua Giant?
Kwa sababu najikubali na naamini kwamba katika wasanii wote wa Kizigua I'm the giant. Yani giant kwamba mimi ndo baba yao, baba lao. I'm top of them. Mimi yani katika marapa Kizigua hakuna rapper anayenisumbua. Hakuna rapper Kizigua ambaye anaweza kusema chochote mbele yangu. Ikija kwa upande wa freestyle, kwa upande wa rap nawakalisha. That's why I call myself the giant, kwa sababu there's nobody else than me.
Tunasema kwamba wewe ukisimama Ziguani umeshika bendera, unaipeperusha vyema na kwa unaamini kwamba hakuna mtu atakayekuja kupindua.
Hakuna msanii yoyote, na kama yupo aitishe bato. Hakuna msanii. Na uzuri most wasanii top artist, wasanii A-list ya Wakizigua wote wengi wao nishafanya nao kazi. Kuna Dragon nishafanya naye kazi, kuna Dr. Flavor nishafanya naye kazi. Yaani wasanii top artist A-list, ukinitajia wasanii A-list watano, hakuna hata mmoja ambaye sijafanya naye kazi. Na ukiingia kwenye hiyo kazi nilofanya naye, either wao wamenishirikisha ama nimewashirikisha, nimeua. Kwa hiyo hao wasanii wengine wote wa nyuma hawaniwezi, na hakuna msanii yoyote Akizigua anaweza akafika namba hii.
Kwa hiyo unaamini kwamba rekodi yako haitokuja kuvunjwa kamwe.
Labda mwanangu au nibadilishe jina, niwe upande na rap, naitwa Abduli, huku naitwa Zigua Giant, ndo nitajishindanisha mwenyewe, lakini hakuna.
Kwa umeshajitengenezea brand ambayo hakuna mtu atakayekuja kuifuta kabisa.
Kwanza, lengo la kwanza mimi kujiita Zigua Giant, mimi nilikuwa sijiitagi, siitwi Zigua Giant. Jina langu lilikuwa hapo back then, kipindi nilikuwa naimba Kiingereza na Kiswahili peke yake, I was Classic Boy. Jina langu lilikuwa naitwa Classic Boy. Kwa hiyo kuna baadhi ya mashabiki wananijua kama Classic Boy. So mimi kujiita Zigua Giant, nimeangalia, nimesikiliza nyimbo za Kizigua za wasanii wa Kizigua wote, nikajua hapa hakuna msanii atakayenitishia, atakayeniweza kilolote lile. Kwa hiyo that's why nimejiita Zigua Giant. I'm the giant of them. Yani hakuna giant mwingine tofauti na mimi kwenye Uzigua.
Okay, sasa tukienda kwa upande wa wazazi, tunafahamu, tunajua kama wazazi baba na mama ni swali sunna kabisa wale, na mtoto umeamua kuingia kwenye tasnia ya muziki. Walipokuja kugundua wewe ni mwanamuziki, reaction gani kama baba au mama au familia kwa ujumla ilichukua?
Ilikuwa changamoto. Honestly ilikuwa changamoto sana, kwa sababu baba ni kweli ni mtu wa dini sana na tumechezea bakora. Yaani mzee uwe ndani swala ikupite sio rahisi. Na kitu kimoja, mimi kuimba mziki haimaanishi kwamba nimeachana na masuala ya dini, no. Nafanya ibada kama kawaida, simkwazi mzee wangu, na pia wazazi nimewaelekeza bana, hii ni biashara kama biashara nyingine. Kwa hiyo naweza nikafanya mziki nikapata mapato na nikawasaidia wao pia. Kwa hiyo na pia nimewaonyesha mifano, kuna wasanii kibao ambao ni matajiri sasa hivi wana hela kupitia mziki. Kwa hiyo mifano nilowapa na uwezo wangu waliouona wakaamini kwamba bana kweli hapa anaweza. Muda mwingine mzee wangu ananipa idea za kuimba uje. Hakuna mtu atakayeamini hivyo, mzee wangu ni swala tano, lakini muda mwingine ananipa idea, napata idea kupitia yeye. Bana, kuna nyimbo fulani hivi Kulanga, nyimbo ya Kulanga ilikuwa hit sana. Yaani hakuna Mzigua ambaye utamtajia nyimbo ya Kulanga haijui. Ni hits na ile hakuna, ni exclusive kabisa naitoa sasa hivi, exclusive. Hakuna, I mean ile idea ya nyimbo ya Kulanga nimepewa na mzee wangu kabisa. Mzee akasema bana, unaonaje uimbe kuhusu nani, yani Wazigua wainuke, yani wainuke, washikamane, wainuke, tushikamane, tuinuke juu, tuinue bendera yetu juu. Nikamwambia mzee, usijali, nakuletea kazi. Na uzuri nimekaa chini, kazi imekaa Imekuwa hit. Everybody knows about Kulanga. So wazazi wangu mwanzoni walinikataa, lakini sasa hivi they are supporting me and I'm proud of.
Tukiongelea sasa shughuli za kimuziki rasmi, ulianza lini?
Mziki rasmi 2017 rasmi, lakini back then nilikuwa naandikaga mashairi. Mimi kakaangu ni mwandishi wa mashairi mkubwa sana, Big Zumbe, by the way, shout out to him. Anaandika mashairi, anaandika movie, yani he's talented. So mimi idea yangu nimetoa kwake. Alikuwa anaandika, anatuandikiaga mapoem kipindi tupo shule. Kwa hiyo yale mapoem nilikuwa nayapiga kama rap, nachukua mapoem yake naanza kurap. Sasa mwisho wa siku nikawa naangalia jinsi ya kuandika yale mapoem, naandika vina, naangalia mezani. So nami nikaanza kuandika mziki wangu rasmi. My first song nimetoa 2017.
Kipindi hicho bado wazazi hawajui kama tuna mtoto msanii.
Kipindi hicho bado walikuwa wanajua kama mimi ni mwigizaji, nilikuwa naigiza filamu
Zile za kishule shule zile.
za kishule shule, walikuwa wanajua hizo, lakini usanii walikuwa hawajui. Wametambua 2018 actually. Nilitoa nyimbo 2017 lakini ilikuwa haijawafikia bado, ilikuwa kiuziuzi. Kwa hiyo kuna siku mzee kakutana naye huko, akaonyesha huyu nani, huyu ni wewe kweli? Alipanic sana mzee, lakini mwisho wa siku nimemuelewesha na sasa hivi nafanya kazi zangu kama kawaida.
Kwa hiyo ni mzee ndo mtu wa kwanza kureact. Mimi najua tu mama atakuwa alitetea.
Of course, mamangu nampenda sana, Mungu amweke. Mimi nikizungwana na mzee, hata nikizungwana na bi mkubwa inakuwa haichukui time sana. Bi mkubwa, unajua bana, wazazi wetu sisi wanatupenda sana na pia ni waelewa, lakini mamangu ni mwelewa zaidi. Mimi mzee wangu mtata, mzee wangu akaanzisha, na mamangu pia ananisaidia kumuelewesha mzee, sababu mimi peke yangu nisingeweza. Kwa hiyo namuelewesha, naongea na bi mkubwa, bi mkubwa anaongea na mzee wake, naye anamuweza bana.
Mama anajua namna ya kuongea na baba.
Ndio, kwa hiyo wenyewe wanamalizana. Sasa hivi bana, alhamdulillah niko freshi, wameniruhusu na wananisupport pia kwenye kazi zangu.
So okay, tukipita kwenye mitandao kumekuwa kuna comment nyingi sana za mashabiki wanasema kwamba freestyle nyingi unazofanya unaandikiwa na Big Zumbe. Iwe kaje? Kwanza umetabasamu.
Yeah, nimetabasamu kwa sababu nimeikuta pia hiyo. Nimeisikia sana mara nyingi sana. Bana, honestly mimi na feel proud. Yaani nikisikia mashabiki wanaongelea kwamba naandikwa na Big Zumbe, na feel kwamba najua kweli. Unajua kuna vitu viwili. Msanii kuna vitu viwili utakutana navyo. Either uambiwe kwamba unaandikiwa ama ukaandikiwe. Kwa hiyo ukiona msanii kaambiwa kwamba bana, huyu mtu fulani anaandikiwa, kwamba una uwezo mkubwa, hawaamini kama unaandika mwenyewe. Lakini msanii ukiambia huyu bana bora akaandikiwe, ina maana kwamba hajui. Kwa hiyo mimi nayeambiwa kwamba naandikiwa, wananipa moyo, wanasema kweli najua. Na sitoshe sasa mtu ambaye wanaosema ananiandikia ni mtu ambaye ni mjuzi, anajua kweli. Kakaangu mimi ambaye ni Big Zumbe anajua kuandika madrama, anajua kuandika vitabu, anajua kuandika mamovie, mapoem, mashairi, yani ni mtunzi mzuri, hakuna mziguo yoyote anayemkuta yule jamaa kwa uandishi. Kwa hiyo mtu yoyote akisema kwamba naandikiwa na yeye hali ya kwamba siandikiwi, mimi na feel proud, I feel like ni kama compliment watu wanaambia unaweza, kuliko kuniambia kwamba bora ukaandikiwe, bora waniambie naandikiwa. Kwa sababu
Yaani ni kwamba wame appreciate kitu unachokifanya, unaona kabisa nanili huyu anaweza kweli kufanya hichi kitu jamani. Ah, bwana atakuwa kuna mtu fulani anaandikiwa bwana, sio kweli.
of course, kwa sababu swala la kuandikiwa hata wasanii wakubwa wanaambiwa. Diamond sasa hivi akitoa nyimbo anaambia bana anaandikiwa na Mbosso, anaandikiwa na nini, hawaamini uwezo ule. Ina maana huyu anaweza akatoa ngoma kubwa hivi. Kwa hiyo hiyo kitu nikiwa ngoma nimeandika mwenyewe, alafu mtu aseme nimeandikiwa, naichukua kama compliment kwamba bana hapa nimeandika kweli, hawaamini kama nimeandika mimi. Kwa hiyo hiyo inanipa nguvu, na mtu yoyote akiniambia vile mimi nacheka. Ndio maana ulivyoniuliza nimecheka tu, kwa sababu najua vitu vyangu mimi naandika mwenyewe. Sitamani kuandikiwa sasa hivi, labda kichwa kikikataa huko mbele, lakini sasa hivi mimi bado mchanga kabisa.
Bado kijana damu inachemka kabisa.
Bado sana mimi kwenye kuandikiwa hamna.
Okay, kwenye ngoma yenu mpya ya freestyle uliomshirikisha Dragon Machine kuna mstari unaosoma nogo hamnungu tu kwetu China saladi. China saladi, huyu saladi ni nani?
Nimependa hiyo. That's a nice question. Actually, Saladi ni kakaangu ambaye ni Big Zumbe, na saladi kwa Kiswahili ni no, kwa Kizigua saladi ni kama ibada. Kwa hiyo nogo hamnungu tu kwetu China saladi ni maanisha kwamba mimi Duniani naogopa Mungu tu, kwetu tuna ibada. Yaani kwetu tumeshikilia sana ibada ipo, ambayo hiyo ibada nimemaanisha saladi kaka yangu, kwa sababu mimi kaka yangu anaishi nyumbani kwetu. So nimesema nogoha Mungu tu, kwetu china saladi. Yaani mimi naogopa Mungu tu kwa sababu kwetu kuna ibada. Ama
Kwa unaogopa kumkosea. Kwa maana nyingine kama unaogopa kumkosea.
ndio. Yeah.
Kwa hiyo ndo ukapendekeza iitwe hivyo kwa kumappreciate Mungu pamoja na brother, ambaye ndo tunaweza kusema kwamba brother ndo alikuwa kiu ya mafanikio yako wewe. Kwa bila yeye tusingemjua leo Zigua Giant, si ndio?
Well, kama nilivyosema, mi kaka yangu he's very talented na pia namrespect sana. Pia of course anajua. Kwa hiyo mimi kusema yale maneno nina maana mbili, ni kwamba nimemaanisha ibada na pia nimemaanisha kaka yangu. Kwa hiyo mimi naogopa Mungu tu, labda tena kaka yangu akiwa ana rap, labda huenda yeye ndo atashindana na mimi, lakini hao wengine bado hakuna kuniweza. I'm the best.
Ndio maana nikasema kwa namna nyingine umeamua kumrespect brother, kumpa heshima kama brother, yani unasema sasa labda huyu ndo anaweza tusimsikie Zigua Giant.
Yes.
Wow.
Yep.
Inapendeza. Unajua ni wachache sana ambao wana support kile wanaheshimu kuona kwamba huyu mtu sawa amenibusti kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kuna ile moyo wa shukurani, moyo wa kukumbuka, moyo wa kuona huyu bila yeye nisingefika hapa. Ni jambo zuri sana.
True. Yeah, mi bila bro sidhani kama ningekuwa hapa, kwa sababu mi ujuzi wangu, talent yangu nimeijua kupitia yeye. Nilikuwa naangalia sana uandishi wake. Mi mpaka movie naandika sasa hivi. Muda mwingine naweza nikaandika movie nampa brother, hebu ikague, na brother anasema hii ni kali sana, ni unyama sana. Tukiandika hii tukipata nani ikitoka inakuwa kubwa sana. Kwa hiyo mimi talent yangu nimejua kupitia my bro.
Sasa hivi hujawahi kufikiria hata siku moja kusema kwamba ufanye ngoma moja na bro wako?
That will be nice. It will be a hit. Lakini bana mi brother yangu sijawahi kumuona akiwa studio anaimba ama ana rap. So I don't know kama anaweza. Unajua kuna wale watu ambao wanaweza wakawa waandishi wazuri sana kwenye nyimbo, lakini akiingia studio hawezi. So I'm not sure. Sijawahi kuingia naye kwenye studio, sijawahi kumjaribu, labda awe akae kwenye mic nimuone, but kama ikitokea, hey, that will be a hit. Itakuwa hit, ngoma kubwa sana.
Ulitakiwa uanze kumchombeza chombeza, unaona unamstress na upande wa pili yuko vizuri, kama yuko vizuri unajua kuna kitakuwa combination moja nzuri sana, unajua eh.
Actually hiyo ni idea kubwa, nitaifanyia kazi.
Fanyia kazi, chombeze chombeze brother, mpeleke studio siku moja moja, mwambie brother, hebu kaa hapo, hebu ingiza hivi tuone, eba unajua huyu kitu anacho, kama kitu anacho mnaibuka.
Itabidi tufanye hivyo.
Uone kama kwa namna moja itakuza.
Kuna kitu hapo, I'll work on that.
Okay, sasa nina swali moja la kizushi kabla tujafikia mwishoni hapa, tuna swali moja la kizushi. Kwa mfano, ungepewa nafasi ya, ungekuwa unajua kuongea na wanyama, ungeongea na mnyama gani?
That's a tough one. Ningeongea na sungura.
Ungeongea kwa nini sungura?
Kwa sababu tumeaminishwa kwamba sungura mjanja.
Kwa hiyo nawe ni mjanja.
Ndio.
Kwa hiyo ungetafuta mroro huu ndo naendana naye.
Ndio, atanipa ujanja mwingi.
Na kwa mfano ugali ungekuwa unatoa sauti, unafikiri ungekuwa unatoa sauti gani?
Nini hiyo?
Ugali. Hiyo gal, hiyo gal, maana kama nasema hiyo gal, nasema ugali, nasema hiyo gal. Ungekuwa unatoa sauti. Ungekuwa unatoa sauti gani?
Hiyo ingekuwa sauti ya mgurumo maana inasemekana kila ugali unakuwa na nguvu je.
Sasa si umetofautiana, kuna sembe, dona, wa muogo, wa mtama, unajua uko tofauti tofauti eh? Au hujui hicho kitu?
Najua.
Nyinyi kwenu Zigua mnakula ugali wa aina gani?
Tunakula wote, tunakula sembe, tunakula dona, ugali yoyote.
Sasa ndo hebu imagine sembe, dona, mtama na muogo, ungekuwa unatoa sauti gani?
Hilo swali, hebu niachie shabiki zangu wanisaidie kwa kweli. Maana ile itatoa sauti ya kitisho kweli. Maana ugali superstar.
Yeah.
Na pia ugali ni chakula cha Waafrika, na Waafrika sisi duniani tunaonekana sisi ndio wababe, sisi ndio wenye nguvu, sio watu soft soft ujue. Kwa hiyo lazima ingetoa sauti ya mgurumo.
Okay.
Okay, sasa bwana Zigua Giant amewachia swali mashabiki kwamba nimemuuliza swali kama ugali ungekuwa unatoa sauti, ungekuwa unatoa sauti ya aina gani? Akasema yeye mashabiki wamsaidie. Sasa tunachosubiri sisi ni drop comment tupite nayo kama utatoa sauti gani ya mungurumo kama alivyosema. Na umefika sasa ule wasaa wa dakika moja tu ya kutumsikie Zigua Giant kama kuwapa burudani watazamaji wa Chapesa Media wasikie ladha ile. Sasa sio studio hii tunaongea ni ladha halisi uliobarikiwa na Mungu.
Bana, they try to stop me, I beat them with the go. Wametaka vita changa, so I beat them kwenye ko. Thinking you can battle me, mi ni badi kwenye flow. Na kama unapinga nigga na kuitanga kwanza so ha. Nobody stopping me. I do what I can, I know they can't be me. And if you think you can, nigga, try be me. It's kinda comedy thinking you better than me. Haha, shout out to my nigga Pizzo for making the beat. I got positivity, hingoma ita hit. We making more hits, bigger more beats. We'll keep rapping till I on the sit. Something telling me that nitafika far. Watani support fans till I die. Nita work hard hata kinikataa, niongeze na bidii nyota yangu itang'aa. Hey, shout out, hey, this is a good giant right here. Ipo kuna Chapesa Media. Peace.
Ukuta hata Kizigua kimeshapita sijakisikia. Au mimi ndo sijasikia? Sasa utupe ladha zote zote, umeongea Kiingereza na Kiswahili. Sasa si ulituambia kama unachanganya? Hebu tusikie na Kizigua kidogo.
Hey, Netangwa Abdu, Giant ni nanisi, sere kwa Tanzania ila kwetu ni kwa mofi. Tate kanigamba huyu mzigula halisi, la kusapoti mzigulo koni kutina hanisi. Eh?
Bwana mimi nitamshawishi aanze kuimba makabila yote asipendelee upande mmoja. Okay, na sasa watazamaji wakitaka kukupata kwenye mitandao ya kijamii wanapata kwa jina gani? Au hutumii mitandao ya kijamii?
Natumia Instagram, natumia Zigua Giant, ZIG UA Giant GIANT. Alafu Facebook natumia Zigua Giant ambayo Giant ni GYANT. Kwa hiyo jina ni tofauti kidogo, kulitokea hitilafu. Facebook yangu ya zamani imehakiwa na nikashindwa kurudisha the same name, so ilibidi instead of Giant ya GIANT nikatumia GYANT.
Ni mitandao hiyo tu unaona kupata Twitter, TikTok, wapi?
No, all other digital platforms tunatumia Zigua Giant. Only Facebook ndo Giant yake imebadilika ambayo ni GYANT, lakini all the others ni Zigua Giant. Ukiandika Zigua Giant everywhere utanipata.
Okay, na hii ni Chapesa Media bwana, nakukumbusha usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike kwa more details. Una chochote cha kuambia mashabiki?
Oh, nahitaji sapoti. Mimi ni msanii wa Kizigua, naimba lugha tatu, Kizigua, Kiswahili pamoja na Kiingereza, but mostly naimba Kiingereza kwa sababu Kiingereza ni nje, watu wanaongea Kiingereza ni wengi zaidi, na tukianza na unaanza Kiingereza ndo watu wengi zaidi duniani, inafuata Kiswahili alafu ndo Kizigua. Kwa hiyo Kiingereza nitaimba sana, then Kiswahili, alafu nitakuwa namalizia kwenye Kizigua. So please support me guys, it's your boy Zigua Giant.
Okay, see you next time.